Kwa namna ya pekee niwashukuru sana kwa dhati wageni wote waalikwa ambao tumeonesha nia lakini pia moyo wa upendo wa kufika au kuitika mwaliko wa kuja kushiriki nasi katika mahafali haya ya leo. Bila uwepo wenu ndugu zangu, mahafali haya yasingefana na wahitimu hawa wasingekuwa na nyuso za furaha kama ambavyo wanaonesha sasa. Kwa hiyo uwepo wenu ndugu zangu ni ishara ya kutambua nafasi ya chuo hiki kwenye maisha yetu wote, na hasa kwa hawa wahitimu ambao kwa kweli ndio wametukusanya hapa. Na washukuru sana sana wageni wote kwa kufika katika mahafali haya. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, kipekee niwapongeze wahitimu wote kwa kazi ngumu iliyohitaji uvumilivu, lakini pia juhudi na maarifa, bila kusahau kuwa na nidhamu na kujituma hadi leo mnafikia hatua ya kufurahia matunda ya jasho lenu. Kwa kweli naomba mjipongeze sana kwa makofi wahitimu wote. Hongereni sana. Ndugu zangu, tumesikia katika hotuba ya mwenyekiti wa bodi ameainisha baadhi ya mafanikio ambayo sina budi na mimi kuwapongeza. Kipekee napenda kuwapongeza kwa usimamizi mzuri wa mapato yenu ya ndani, jambo ambalo limewezesha kufanya maendeleo makubwa, ikiwa ni pamoja na kuendeleza watumishi kielimu, kuboresha miundombinu ya ufundishaji, lakini pia kuanzisha programu mpya za chuo, kuandaa mitaala ya hatamizi za biashara, yani business incubators, kwa lengo la kuwapa wanachuo fursa ya kuyaboresha mawazo na shughuli zao za kiubunifu ili ziweze kuwa biashara kamili. Ndugu zangu, kuanzishwa kwa mafunzo pacha ya chuoni na kazini yanapelekea wanafunzi hawa kuwa na mafanikio makubwa. Lakini pia mafanikio mengine mlioyafanya, na amesema mwenyekiti wetu wa bodi, ni pamoja na kuandaa master plan ya kuendeleza eneo letu la chuo katika kampasi ya Mwanza. Lakini zaidi pamoja na uboreshaji wa mazingira ndani ya eneo la chuo, na mimi nimetembea, nimejionea kazi inayofanyika pale, pamoja na kutengeneza kiwanja kwa ajili ya michezo ili vijana wanaosoma hapa waweze kufurahia na kujenga afya wakati wanaendelea kusoma. Hongereni sana uongozi wa chuo cha CBE. Mabibi na mabwana, kwa niaba ya serikali ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita, tumezipokea changamoto za chuo ambazo ni pamoja kuja Kangaye chuoni na kuunganisha barabara hii na barabara kuu ya Buswelu ili uwepo mzunguko kamili wa kuzunguka chuo kwa maana ya ring road, na kufanikisha naamini kufikisha barabara hiyo katika kiwango cha lami ili iweze kufaa kwa matumizi muda wote, kwa maana misimu wote, kiangazi na mvua, ili wanafunzi na wadau wengine wote wanaokuja maeneo haya hususan chuoni hapa waweze kufika kwa urahisi. Aidha, niwasihi sana na wenzetu MWAUSA kushughulikia changamoto ya maji katika eneo hili la Kangaye. Lakini najua na wenzetu wa TANESCO ambao kwa kweli wanatakiwa kuhakikisha upatikanaji wa umeme katika chuo hiki, hususan kwa kuweka transformer ili tuwe na umeme wa uhakika hapa chuoni, kwa sababu maboresho haya tunayoyaona ya miundombinu pamoja na maabara na mengine yote yanahitaji miundombinu hiyo wezeshi, ikiwemo maji, umeme na barabara kama nilivyosema, ili angalau shughuli zetu hasa mafunzo yanayotolewa kwa wanafunzi yawe na ubora unaotakiwa. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, kabla sijamaliza hotuba yangu fupi, sina budi sana kusema machache juu ya wahitimu. Nipende kuwakumbusha wahitimu wote leo ukweli kuhusu maisha ya kitaaluma.
Kwamba maisha na mitazamo ya Watanzania wengi yanabadilika kila wakati kutokana na misukumo mbalimbali ambayo inatokana na mambo kadha wa kadha ikiwemo mitandao ya kijamii. Lakini pia najua utendaji uliotukuka na wenye tija utaleta maendeleo na utatokana na msukumo wa sayansi na teknolojia ambavyo naamini ni jukumu la kila mhitimu kukubali na kuchangamkia zaidi msukumo wa sayansi na teknolojia kuliko misukumo mingine iliyozagaa kwenye mitandao ya kijamii. Ndugu zangu wahitimu, hii itasaidia sana kuleta maendeleo ya haraka kwenu, kwa kila mmoja, lakini pia kwa familia zenu na zaidi kwa taifa letu kwa ujumla. Ikumbukwe kwamba dhahiri kwamba maendeleo hayaji kwa nasibu, bali kwa mchakato unaohitaji kujitoa na kujinyima kwa ajili ya faida ya kesho. Ndugu zangu wahitimu, kila mmoja inafaa akumbuke methali isemayo, mchumia juani hulia kivulini. Naamini ninyi mnaanza kuona sasa matunda ya kazi yenu kubwa mlioifanya miaka yote mliokuwepo hapa chuoni, kwa sababu furaha hizi ambazo sisi sote tulioalikwa na wazazi wenu tunafurahia mafanikio yenu kwanza kwa kufaulu, lakini tunaamini sasa mtaanza kupata mafanikio zaidi baada ya kutunukiwa hivi leo. Mabibi na mabwana, ningependa kuwahimiza mtilie maanani uaminifu na uzalendo pale mtakapokuwa makazini, iwe kazi ya kuajiriwa au kazi ya kujiajiri, zote zinataka nidhamu, uadilifu na uzalendo. Huko mnakokwenda, niwaombe muhakikishe kuwa mnakuwa waaminifu na waadilifu katika kutimiza majukumu yenu. Kumbukeni kuwa popote mtakapokuwa na kwa wadhifa wowote mtakaokuwa nao, kama nilivyosema, aidha ajira binafsi, msisahau kwamba matendo yenu, tabia zenu na hekima zenu ndizo zitakazokuwa kioo na taswira ya chuo cha elimu ya biashara ambako nyinyi mmelelewa na kupata maarifa hayo. Vile vile kwa upande wa wanafunzi ambao hamjahitimu, mnaendelea na masomo, nichukue nafasi hii pia kuwaasa kuendelea kujituma na kusoma kwa bidii ili nanyi siku moja mwakani au miaka inayokuja tuje tufurahi kama hivi leo tukiwa tunuku nanyi mtakapohitimu kwenye taaluma mbalimbali. Kwa hiyo muendelee kuongeza bidii na muwe na weledi wa kutosha ili kuhakikisha mnafanya vema katika fani zenu mnazozichukua. Na kwa sababu hiyo, historia inaonyesha kwamba wanaohitimu bila weledi huwa ni wafanyakazi ambao hawajiamini. Mimi naamini ninyi mmekuwa weledi na hata katika kazi zenu mtafanya kwa kujiamini. Ndugu zangu, kutokujiamini kazini husababisha kutokuwa na ufanisi, lakini pia kutokuwa na tija na kukwaza maendeleo. Ni matumaini yangu ninyi mnaohitimu leo hamko hivyo, lakini pia na wengine wanaendelea, wanachuo, mtafanya juhudi na maarifa na bidii ili mfanikiwe, ili baadaye msikwaze maendeleo ya nchi hii. Ndugu zangu, nisingependa wahitimu wa chuo hiki chenye historia na uzoefu wa muda mrefu Katika kufundisha masomo ya fani ya elimu ya biashara, mwe wahitimu na wafanyakazi msiojiamini katika kazi zenu za kuhudumia Watanzania. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, ni matarajio ya wizara na serikali kwa ujumla kuwa wanajumuiya wa chuo, watumishi wote wa chuo na wanachuo watahakikisha kwamba kila mmoja anatimiza wajibu wake kwa kufanya kazi kwa bidii na kwa ufanisi mkubwa, kwa kuzingatia maadili ya kiutumishi, ili tuendelee kutoa wahitimu wenye ubora kitaaluma, wenye weledi na maadili mema kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa wanaobaki chuoni, kama nilivyosema, mnapaswa kuendelea kujifunza kwa bidii na kuiga mifano mizuri ya maadili kwa hawa ambao wanamaliza leo, na tabia njema na mwenendo mwema, ili muweze kuendeleza sifa nzuri ya chuo hiki ambacho kimejijengea sifa hizo tangu kuanzishwa kwake. Mabibi na mabwana, baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kutunuku astashahada, stashahada, shahada na kutoa zawadi kwa wale wote ambao mliohitimu na kufanya vizuri katika masomo yenu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.